My title is Translating Home. And let me just tell you first, like my talk really sits at the nexus between practical translation and a bit of academic research. So I'm more here as a translator than an academic person. And hopefully, okay, the balance will work well. So I want to start by sort of like, oh, maybe this will come later, with the title of my talk, which is Translating Home. The initial idea of the term home came after watching Abdulrazak Gurnah being interviewed at the Frankfurt Book Fair. In that interview, he's asked why the majority of his writing is located in East Africa, so in Tanga, Kilwa, Zanzibar, Mombasa. Why does he pay so much emphasis on that region and sort of like what that region means to him? And he simply says, it means home. So I thought, okay, there are some locations that never leave the author, right? Even us as well, probably here. And so, I mean, this is not only, okay, the case for authors from the formerly colonized places, but authors in general. Home tends to be with you. It can also be embodied. One time or another, authors tend to return to the homeland. And this is why I thought I would title my talk, Translating Home. Now, when I was listening to him, it dawned on me that my translation of Paradise into Peponi, and the one I'm doing now, which is Afterlives, have embedded home in a way where, as a translator, I have an innate understanding of all the cultural sensitivities that he's talking about. There's of course the advantage of having Swahili as a mother tongue, but there's also more when the author and the translator have a similar home. It's the same home. And this is why I wrote this. And very, very quickly, in my foreword to the translation, I wrote, nilichagua kutafsiri riwaya ya Paradise kwa Kiswahili kwa sababu nilitaka kuipeleka kazi hii nyumbani. Kazi za Gurnah zina sehemu maalumu kwenye fasihi ya Kiswahili na ninamuona Abdulrazak kama mwandishi anayeendeleza utamaduni wa waandishi wa fasihi wa awali za Kiswahili. Yeye anatumia lugha ya Kiingereza kuzungumzia dunia na mada ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi ninamuona kama mwandishi wa Kiswahili au Mswahili. And of course, home is a floating signifier, isn't it? Which may mean different things to different people at different times. It can be anything we want, basically. And I have to come clean today. I'm developing these ideas now, and I would want you to have an input into what I will end up sort of like writing for my paper. So let me start here. I have some images here of some translations that have been of contemporary authors that have been undertaken by translators from their own home. My own one has my parents next to me as well. I had to bring them on. But then you also have, okay, Nuruddin Farah's translation and Tsitsi, maybe Alena can tell me the last name, is it Dagareka? I can't pronounce it very well. Dangarembga's translation as well. And there's a thread in how these translators have a heritage that is similar between the author and the translator. Let me come down. Sorry, I need to, okay. Now, when these translators were interviewed, sort of like why they translated, how they found the translation, there was a thread in what they were saying. So you have Abdisalan Hereri, who translated from A Crooked Rib by Nuruddin Farah, Somali, and he says, the story is now making its journey back to Somalia, to the Somali people. The story is set in Somalia, Told in a way that is universal, conveying the story back to Somalis has required him to have an implicit understanding of the Somali psyche. So as a Somali, he was able to do this because he had this Somali psyche. Similarly, we have this with the Shona translation, both of them, where okay, Mabasa, who translated Nervous Condition, says, "I was intrigued by how beautiful and sincere the story sounded in Shona. Tambudzai sounded more heartfelt in Shona than in English. I guess because Shona was her real voice," right? So there's this idea of bringing the translation home. And then we also had the translator of Leila Aboulela, which was done in February this year, I think at the Cairo Book Fair. And Leila Aboulela talks of Al-Hashimi's translation and says, "It is a faithful and accurate translation." I have a problem with faithful translations, but this is not the place for it. And I'm delighted with it. The translator is Sudanese, and he has captured the particular speech patterns and cultures of Sudan brilliantly. So what you see is, this is the Sudanese translator. Of course, he's been able to bring this across. This is okay, Zimbabwean, so the voice is there. This is Somali. The Somali psyche is also there. So, I mean, it's obvious that the location of the authors and translators is important. I would love to give more examples such as this, but unfortunately, I think as Mulolo just told us, there are not many. More are needed. But what is obvious, I believe, is that there is a true essence that is captured in these contemporary pieces of literature where home comes across for those who read it and for those who are transferring this home to the audience. The home is brought forth by the diaspora authors in some cases, sometimes removed from the physical and linguistic sites or ties of the homeland. Can be the same thing with the translator, but the sort of like, okay, the link is there. So then there's a feeling that these translations into African indigenous languages bring back the authentic voice of not just the characters in the work, but also of the author himself, who had told the story initially. And so there's the thought now, are the authors translating as well? Is there a translation process that goes on by the authors when they write these works in what was called, is it the colonized, formerly colonized languages, etc.? I really like what Mabasa says about his translation of Nervous Conditions. And he says, the story had to be decolonized by making it come back to speak to the people who are victims of colonial injustice in a language that would enable them to tell when the rain started to beat them, as the saying goes, in order for them to start and drying themselves, right? And the novel, he says, is important, is an important documentation of our history, and the translation makes it accessible and able to be discussed under a tree by ordinary folk and not just by academics. I'm sorry about this, in air-conditioned conferences. No air conditioning here, so no problem. It is a form of liberation struggle, the liberation of many things that remain colonized, including our minds. And I think this speaks to most of the translations that we find that are sort of like rendered into indigenous languages. Now, Gurnah himself is interesting in that he's not interested in the translation process at all. He's not interested in looking at any of the scripts that you might have or the process. His thought is that you are the translator, you know what you're doing, and sort of like, oh, that's it. So he won't cross-check or go through any kind of proof. This is the case for all translations, including Swahili, which is his mother tongue as well. And again, in this interview with the German Book Fair in Frankfurt, he confirms this when the journalist asks him, Eva Bonnet has translated Afterlives into German. She does not speak Swahili. The first time that she confronted German atrocities of East Africa was when she read the book.
She never learned about this at school at all. So does this mean that maybe somebody else should have translated this? And he says that I speak English and Swahili. I trust that publishers and agents and translators know their job. And that's it. So now, this is where my question is. Who should translate what? For who and why? And that's what I want us to sort of like come to at the end of my talk. But before I go to my talk, sorry, this laptop is a bit different from mine, so I'm sort of like struggling with it. Oh, sorry. Oh my God, I'm moving forward now. How do I move back? Oh God, you've seen the whole thing. Okay, go. Oh, there, that's it. Okay, yeah.
Gurnah or
Gurnah. Okay. That's it. So back to Abdulrazak Gurnah and my translation, or why I translated this work. So the author translated because he felt that there was something, the author wrote, because he thought something was missing from the coast, from East Africa, and so he wrote this work. There's some social political context that the story is set in, which is the German, I mean, colonial, sort of like Germans are coming into East Africa. And so you are seeing colonialism through the eyes of the people on the ground. And he wrote it in English because that's the language he chose to use. And there's nothing other than that. And so, but then when I read his work as a Swahili person, as somebody with ancestry from Zanzibar and the mainland, etc., I find that the imaginary world that is presented transports me to home, as I said. Swahili is my mother tongue, yes, but I see my community, especially in England, in the UK, in most of his work that deals with the Swahili diaspora. And so it's interesting that when I'm translating his work, there is a visual image of the characters that he presents. For example, I can see the old man, wamekaa kwenye barza, wanacheka, wanataniana, wanasukumana. I can see them, wanafanya maskhara, huyu na yule, kamsukuma, kamnini. There's the nostalgia of being at home, where food is being cooked because somebody's coming to visit. You're cooking from 8 p.m. to 8 a.m., sort of like the whole day of this cooking and etc. So there's a lot of paratextual reality that I can relate to. But does that mean anything in that then I would have a right to translate or not? Does that have any meaning to it? But apart from that, as I was translating Paradise, there are three examples of my translation that I want to give you so that at the end we can decide or we can talk about this, who should translate what for whom, etc. These are the concept of mshenzi, translating religion, so Islam, and what I also call unspeakability. So, yes. So words are very powerful. I think Irina and Lara have showed us this today. Words have the power to distort, to misrepresent, to bind us to the unarticulated, to the willful or accidentally obscured. Sometimes our stories are left untold for fear that they would crack, splinter, and break under the pressure of the molds available for the telling. And when I was translating Paradise, this term mshenzi appeared quite a lot. This is a term that sort of like can mean somebody is uncultured, but it can also mean, especially today, somebody is super cool. Hey, mshenzi huyu. So, but the meaning that is used by Abdulrazak Gurnah meant to exclude. It was not meant to be cool. It points to a stereotypical assumption that has its roots in colonial inequalities, right? And he uses it a lot. He uses this term quite a bit in his translation. I have given you this example, but before this, for example, when you read Desertion, you have the Indian princess that is referred to as a savage princess.
You also have it in Admiring Silence with noble savages floating all around London, etc. But in Paradise and in Afterlives, it is meant to exclude. And I'll be honest, because of teaching at SOAS, initially I was like, no, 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 I cannot have this word. I need to cleanse it. So I thought maybe I would use wenyeji, like the locals. And then I found that there were times when Gurnah would use native, which means wanyeji, and that's different from mshenzi. So it dawned to me that in my quest of wanting to somehow erase an inequality, I was losing layers to the translation. Yeah, I was aware that Abdulrazak had consulted Swahili travelogues, which were compiled by Velten. And I found the term in those texts scattered all over the place. You know, Mwenye Chande and them used them quite a lot to refer to people from the mainland. So I realized that these terms like mshenzi, kafiri, etc., they are used for a purpose by the author. And thinking of my own education when I was in Tanzania, I grew up in Morogoro and then in Dar es Salaam. History was told to us in a way that was a bit whitewashed with this nationalistic brush, Wazungu wabaya, Warabu wabaya, you have these sort of like binaries that were there. And this book really sort of like cuts across the binaries. And so who was I to now come and say, no, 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 you cannot use this term, you should use it this way. So I decided that I would keep it. And I even extended it to, like, there are times, I'll use an example later. So for example, we have this example here. At the beginning, when they start this sort of like journey, and Yusuf is told, the main character Yusuf, "We are surrounded by savages," he said, washenzi, who have no faith in God and who worship spirits and demons and demons and live in trees and rocks. They like nothing better than to kidnap little children and make use of them as they wish. So in Swahili, I just said tumezungukwa na washenzi, washenzi ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na ambao wanaabudu mizimu na mashetani, waishio kwenye miti na majabali, hawana wanachopenda zaidi ya kuteka watoto na kuwafanyia watakavyo. I thought sort of in Swahili, mizimu na mashetani are in class 1, 2, so living things, yes, let's do that. But then also the whole idea of God, it should be Mwenyezi Mungu because it's Mwenye Enzi, it's not just Mungu. So, I mean, I had these kind of things that went on when I was translating. And as I said, if anybody's interested in my PowerPoint, I can share it later. Okay, Velten's text is there. And this is from Mwenye Chande, and you'll see sort of like this happens when Mwenye Chande confronts a German washing his face, etc. And he tells them, he's told, "Unafanya nini kwa washenzi?" So the sort of like the term is all over there. So that was one thing, washenzi. The other one, oh, sorry, so here's another example. I didn't realize I had so many examples. Sorry, this is from Velten then, where you have the difference between Mshenzi and Mungwana, which then led me to want to keep the term Mshenzi. Now, the other one is religion. Religion, I will just give you one example because my time is coming up. And sort of when you're translating religion, especially into Swahili, and for an audience that I really sort of like assume to be more conservative than not, even though when you go to Barza, people have all sorts of language, but when something is written down, it's very, very different. Translation of religion's context do not only take place at a linguistic level, they shift into this conceptual plane that influences how people relate to their realities, right? For the German and Norwegian translators, it doesn't matter whether they say this or that, it's fine. But for the Swahili, it's very, very different. And so the issue I had was to sort of like copy what translators of Alf Leila u Leila, for example, did, and omit, delete, etc., or to keep it and keep the spirit of what is said in the book. And where it is, oh, here it is. This computer is just not liking me. Can I go back to my PowerPoint real quick? I've got 2 minutes.
Sorry. It was just to read to you this one, down, down. 1 minute. It's not on Zoom now. Okay. Is it there? There it is, there it is. Okay, so it's a section where, okay, so it's a section where you have a character called Kalasinga, which in Swahili means a sick. And the sick sort of like argues with Hamid, who is a Swahili person. And he says, as in like, why this? So then Kalasinga says, I'm going to translate the Quran. I have to translate the Quran because you don't know anything that's written in that book. And so he says, I will translate it to make you stupid natives hear the ranting God you worship. It will be my crusade. Can you understand what it says there in Arabic? A little perhaps, but most of your stupid native brothers don't. That's what makes you all stupid natives. Well, maybe if you did understand, you'd see how intolerant your Allah is. So translating this into Swahili, I really had a two and four. You had the whole Washenzi, religion, and all this stuff. And again, in the end, it is not Abdulrazak speaking. It is a reality of what happened, isn't it? When you look at works by, for example, Pastor Dale, who translated the Quran into Swahili, his reason for translating it was to help sort of people understand because they were very ignorant. And he writes this in the foreword of the Quran. So what Abdulrazak is doing is not saying these things, but he is embedding what is in history. I'll finish this later, but then the last thing was the curse words in Swahili, in Paradise, the translation, they're everywhere. And I'll finish with this. So I had asked Abdulrazak, what do I do with things like, for example, the hairy ass that is sizzling in Paradise? And he says, the hairy ass that's sizzling in Paradise, that is a translator's problem. So you deal with it. You also have, there's quite a bit of words, but in the end, I can let you, everything is as is in English. And it's been adopted for secondary school and college reading, so maybe we are okay. Thank you very much.
Ida, karibu sana kabisa.
Asante sana.
Naam, tuje katika kazi zako kwanza kwa ujumla. Kwa wengi pengine nyumbani ambao hawakufahamu wewe binafsi, wachache ambao pengine wanakujua kupitia mtandao wa kijamii na kazi zako ambazo wanaziona huko, wanajaribu kuunganisha Ida na ulimwengu wa Kiswahili, Ida na Zanzibar, Ida na Uafrika, na pengine wanataka majibu kutoka kwako.
Ndio.
Wewe ni nani hasa?
Kwa hivyo labda tuanze na Zanzibar.
Naam.
Mama yangu ni Mzanzibari. Amekulia Mkunazini na nyumba yao mpaka leo ipo pale Markiti. Kwa hivyo hata mimi ninapozungumzia, kama leo nilikuwa nazungumza kuhusu kutafsiri kazi kwenda nyumbani, nyumbani napopafikiria ni pale Mkunazini. Baba yangu ana asili ya Ugiriki na pia lakini ni Mtanzania, na nimelelewa lakini Morogoro, Dar es Salaam, Ufaransa, nchi nyingi tofauti. Na mimi ninapenda sana lugha. Nimefanya degree yangu kwanza, nimesoma masomo ya A level lugha KLF, kwa hivyo Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa. Nimefanya degree yangu lugha Kiingereza na Kifaransa, fasihi na isimu pia. Na nimefanya PhD yangu kuangalia tafsiri.
Kwa hiyo nimeangalia tafsiri za fasihi hasa zile za enzi za ukoloni mpaka miaka ya 70. Kwa hivyo lugha ni kitu ambacho nimekuwa nacho muda mrefu sana, na nafikiri labda mimi huyo ndio Ida, mtu anayependa lugha na asili ya Zanzibar.
Naam. Na umetaja kwamba umefanya masomo hayo, unakusudia umefanya masomo ndani ya Tanzania. Ulisoma?
Hapana, hapana. Nilisoma Tanzania A level Zanaki Secondary School, lakini shahada yangu ya kwanza nilifanya Lesotho, Afrika ya Kusini.
Naam.
Shahada yangu ya pili nilifanya Uingereza, na ya tatu nilifanya pia Uingereza, SOAS.
Naam. Na ndiko aliko maisha yako hivi sasa.
Sasa hivi niko uhamiaji Uingereza.
Ah, ni mhamaji na mhamiaji na ni kizazi cha wahamaji na wahamiaji.
Mimi ni mhamiaji bila shaka. Ndio, wahamaji na wahamiaji. Ni kweli. Yeah.
Naam, asante sana. Naam, Abdulrazak Gurnah, bila shaka mnagusana kwa mengi, mojawapo ni Uzanzibari wenu, mojawapo ni Uswahili wenu, mojawapo ni uhamaji na uhamiaji wenu.
Ndio. Ndio, ndio.
Ulipoitafsiri kazi yake hii ya Paradise, ukaita Peponi, kipi ambacho kilikuwa mahususi kabisa kimekunasa katika kazi hii?
Ndio. Unajua mimi mwanzo nilipofikiri kutafsiri Paradise kwenda Peponi, nilifahamu kwamba hakuna sauti ya mwambao wa Afrika Mashariki kwenye fasihi za dunia. Na nilianza kazi hii kabla hajashinda tuzo ya Nobel. Nilianza mwezi Machi mwaka 2021, yeye akashinda mwezi Oktoba. Kwa hiyo aliposhinda nilikuwa nishafanya kama nusu ya ile kazi, na ilikuwa kwamba hakuna ile sauti. Ilikuwa sasa hivi kumeanza kuwa na msisimko au watu wana kama uchu wa kuelewa yaliyotokea kwenye bahari ya Hindi, na kwa sababu mawazo waliokuwa nayo ni kwamba kulikuwa na utumwa, mambo yalikuwa hivi, yalikuwa vile, wamekuja watu kutoka nje, hapa si kwao. Lakini niliposoma kazi ya Abdulrazak niliweza kuona kwamba ameweza kuingiza ukweli wa kihistoria uliotokea ambapo watu wamekuja kutoka Uajemi karne zilizopita. Kwa hivyo huwezi leo kuja ukamwambia mtu kwamba hapa si kwenu. Na kwa hivyo hadithi za watu hawa na ukweli wa watu hawa anauingiza kwenye hii hadithi ya Peponi. Nilipenda jinsi alivyomchukua mtoto Yusuf ambaye ni Mswahili, Mswahili hasa, yani kama baba yake ametoka mwambao na kila kitu, na anasafiri kwenda ndo kwenye nyika tuseme, sijui anakwenda mpaka sasa hivi tunaita Kigoma kule. Nafikiri yeye anaishi Tanga yule
Yusuf kwao.
Yusuf kwao, na anasafiri kwenda mpaka huku Ujiji, na anaona watu tofauti, maisha tofauti. Kwa hivyo, lakini yeye si mtu ambaye anawatazama kwa jicho la kuwadharau. Yeye anatazama kwa jicho la kuwaelewa, na ndio maana nikapenda kuitafsiri hii kazi ambayo inaonesha ukweli kwa kumpitia Yusuf. Ndio.
Naam, katika wasilisho lako ulizungumza kitu kimoja ambacho kimenivutia sana.
Ndio.
Umeita layers of the truth katika kufasiri kazi.
Yeah. Ndio.
Na hizi layers, tuseme hizi tuseme mbea nyingi tofauti za ukweli na katika utafsiri, wakati mwingine huwa zinapotea unapokuwa unafanya tafsiri, na ndio maana umesema kwamba una matatizo na neno faithfulness katika uadilifu katika masuala ya tafsiri.
Ndio. Ndio. Yeah. Haiwezekani.
Unajidhani mwenyewe, unadhani kwamba hukuwa mwadilifu wa kutosha kutafsiri kazi?
No, unajua mimi nafikiri, unajua okay, kwanza lugha ni tofauti. Lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza zinatazama au zina ukweli wa maeneo tofauti kijiografia na hata kimila, kila kitu. Lakini zaidi ya hapo, subiri kidogo. Okay. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba unapotafsiri mfano kazi ya Gurnah, kuna watu wanazungumza Kihindi, watu wanazungumza Kiarabu, wanazungumza Kiswahili, wanazungumza sijui Kimanyema. Mambo yote haya yanakuwepo unapotafsiri kwenda kwenye Kiswahili. Nilimsikiliza kwa mfano mfasiri ya tafsiri kwenda kwenye Kijerumani, akasema kuna maneno ya Kijerumani ambayo yapo pale. Kama kuna sehemu moja nafikiri mtu anamuuliza unafahamu neno hili kwa Kijerumani? Sasa yeye akasema kuingiza ile kwenye Kijerumani inaonekana kama vile imetoka wapi ili neno. Kwa hivyo akafanya kama liwe la Kiswahili. Katika mawazo yangu ni kwamba amebadili ukweli uliokuwa pale, kwa sababu ukweli uliokuwa pale ni kwamba Mjerumani ndo mgeni, sio ule Mswahili. Kwa hiyo nafikiri unapotafsiri kama hasa mtu kwenda kwenye lugha ya Kiswahili, hapo mwandishi ni Mswahili, mimi pia ni Mswahili, ukweli unabakia. Lakini uadilifu ni unajitahidi, lakini si rahisi. Kwa sababu kwa Abdulrazak, lugha ya Kiingereza ya Abdulrazak ni kubwa mno.
Kila baada ya sentensi tatu unabidi uangalie hapa na maana gani kwenye kamusi na vitu kama hivyo. Na zaidi ya hapo, kama nilivyosema, ukweli wa lugha ya Kiingereza tofauti na ule wa Kiswahili, kwa hivyo inabidi uangalie huku na kule. Kwa hivyo nafikiri nimejitahidi, lakini lazima kuna vitu vinapotea unapotafsiri, ingawa kuna vingine vinaongezeka zaidi. Kwa mfano anapozungumzia kuhusu wanakwenda kutafuta nini, ivory, zile ndovu, exactly.
Pembe za ndovu.
Anatumia neno wanakwenda kutafuta kwa magendo, alafu kwa Kiingereza anasema kama wealth, lakini mtu anasoma Kiswahili anapata layers, anapata kuelewa kwamba magendo yanakupa mali, lakini kwa Kiingereza unaelewa kwamba ni mali tu, huelewi kwamba kuna magendo pale ambayo ni kuna uharamu ndani yake, ndio kabisa, hakuna uhalali.
Kuna magendo ndani yake, kwamba kuna uharamu ndani yake. Naam. Kingine ambacho pia kinavutia katika hili mazungumzo yako ni namna ambavyo unaunganisha baina ya mtafsiri na mwandishi halisi wa kazi yenyewe. Katika hali hii ni wewe na Abdulrazak, kwa sababu mnaangalia haya mambo kwa jicho moja, mnaangalia mambo katika namna ambayo ni kama vile na umezungumza kwa kuwanukuu wengine, lakini pia niliwahi kusikia mara moja ukitaja pia hii, ni kama kwamba Abdulrazak Gurnah anaandika fasihi ya Kiswahili kwa kutumia lugha ya Kiingereza.
Bila shaka.
Nataka ufafanuzi hapa.
Unajua okay, fasihi ya kwanza sisi hapa kihistoria, hasa katika hizi hati za sasa, hati hizi zimeletwa na ukoloni miaka ya 1930, na mwanzo wa hati hizi ilikuwa ni tafsiri. Kwa hiyo tafsiri zilifanywa kuja kwenye Kiswahili. Kwa hivyo leo nikizungumzia kuhusu fasihi ya Kiswahili nitakwambia tuna Alfu Lela Ulela, tuna Mashimo ya Mfalme Sulemani, tuna Kisiwa cha Hazina. Halafu ukija sasa baadaye unakuja kina Shaban Robert na kina Mohamed nani, lakini pale unapoanzia zile kina Alfu Lela Ulela zote ile ni tafsiri. Kwa hivyo tafsiri zimekuwa kwenye fasihi ya Kiswahili tangu awali. Na unapokuja kwa mwandishi kama Abdulrazak mwenyewe anasema kwamba yeye amekuwa influenced na ameathirika na kusoma kazi kama za Alfu Lela Ulela. Na unaposoma mfano kama Peponi, unaona kuna zile hadithi ya yule jini yupo kwenye pango, anakuja nani hii yule mwanamke anampenda. Ile hadithi ya Alfu Lela Ulela iko mle ndani. Kwa hivyo anaingiza vitu kama vile ambavyo ni vya fasihi ya Kiswahili. Pia nimetaja leo kuhusu Velten kwamba kulikuwa kuna Waswahili ambao walisafiri, walikwenda mpaka Siberia, walikwenda Nyasa na kwingine, na wameandika kuhusu safari zao. Kitu ambacho Abdulrazak amefanya ni amechukua zile hadithi zao ameziingiza kwenye Peponi. Kwa hivyo kuna ukweli wa Waswahili mle ndani, kuna mpaka ukweli wa Tiputipu. Kuna sehemu moja ambapo Ami Aziz anamwambia Yusuf kuhusu watawala wa Tabora, ambapo yeye anapaita tayari. Zile kurasa zipo vile vile kwenye kazi ya Tiputipu. Kwa hivyo kitu ambacho Abdulrazak amefanya, nasema mimi, ni kwamba hii kazi yake ni ya Kiingereza ndiyo, lakini ina Uswahili mkubwa ndani yake. Na nafikiri yeye anapoandika Kiingereza, na Kiingereza kizuri sana, lakini unajua huwezi kuondoka na unapotoka. Mimi hapa naweza nikaishi Uingereza miaka na miaka, lakini bado nitabaki na Kiingereza kile cha kwetu fulani, unaona? Na ndio maana anasema kwamba kazi yake ni sehemu ya fasihi ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza.
Naam. Na tuje sasa katika swala zima ambalo ni mada kuu katika ulimwengu wa sasa, decolonizing the mind, kuondoa fikra za kikoloni katika fikra zetu. Na ili kwa sababu kuzipa nafasi lugha za Kiafrika na mawazo ya Kiafrika katika kuumba ulimwengu wetu sasa. Baada karne 6 zimeshapita, samahani, miongo 6, kwa maana miaka 60 imeshapita tangu nchi zetu zimepata uhuru kutoka ukoloni mkongwe. Lakini ukoloni mambo leo umezama vichwani mwetu kiasi cha kwamba wakati mwingine tunajiona kwamba tumeshindwa kabisa kuondokana na hiyo dhana ya ukoloni katika nafsi, kukoloniwa. Tumejikolonisha, tumekoloniwa.
Ndio.
Lipi jukumu la tafsiri Bi Ida katika kupambana na kujikolonisha?
Sasa mimi kitu ambacho ndio leo nilikuwa nazungumzia ni kwamba tafsiri lazima zifanyike za hawa waandishi ambao wametoka nchi ambazo zilikuwa zimetawaliwa zamani. Kwa hivyo waandishi kama Leila Aboulela, kama Abdulrazak Gurnah, kama Tsitsi Dangarembga, kama hawa wote ambao ni watu wanatoka Zimbabwe, wanatoka Sudan, wanatoka Senegal, wanatoka wapi, wanaandika kwa Kiingereza, kwa Kifaransa.
Senegal,
Lazima hizi kazi zao zirudi huku ambapo ndo zimetoka huku kwao, zirudi nyumbani.
zirudi nyumbani,
Na unapoona kwamba zinaporudi nyumbani, ile sauti ya wale watu inarudi, kwa sababu Yusuf ni Mswahili, anasema Kiingereza kwenye Paradise, lakini ana mawazo ya Kiswahili. Kwa hivyo unapomtafsiri unamuondoshea ule ukoloni na kumfanya yeye awe na ule utu wake kama unavyotakiwa kuwa. Na inakuwa ni hivyo hivyo kwa wahusika wengine na kwenye hadithi za Kishona na Kiarabu na kwingine. Nafikiri kwamba kwa tafsiri hasa hivi sasa leo kuna umuhimu wa sisi kurudisha kazi hizi huku nyumbani. Jambo la pili ni kama kuna mwenzangu mmoja alizungumzia, ni kujaribu kutafuta kazi za lugha nyingine za Kiafrika hizi kutafsiri kati yetu. Kwa hivyo labda kazi ya Kiswahili na Kishona kuzitafsiri, si lazima kila saa kuchukua nini kazi za Kiingereza na Kifaransa na Kijerumani. Tuone pia sisi kati yetu hapa inakuwaje. Na nafikiri kwa Tanzania kuna kazi labda chache sana. Najua ile ya Bwana Bugunyoka na Bibi nani, si Bwana Bugunyoka imeandikwa kule nani hii
kwa lugha
za huku Ukerewe, ndio. Ile ndio pekee imetafsiriwa kutoka kwenye Kikerewe kwenda kwenye Kiswahili. Na baadaye sasa imekwenda kwenye Kijerumani na Kiingereza na kwingine. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na tafsiri kama hizi zaidi, kwa sababu hizo ndio zinazotuondoshea sisi kwenye ukoloni. Nafikiri.
Naam. Na la mwisho kabisa.
Ndio.
Wakati tunajaribu kuhama kwenye mawazo ya fikra za kikoloni, tunahamia katika fikra mpya za sasa, kama ni njia ya jukumu la wasomi pengine na watu wa sasa, wa Afrika wa sasa.
Ndio.
Nyinyi watu katika akademia, watu katika taaluma, mna dhima gani? Manake mara moja nakumbuka umetaja kuhusu namna ambavyo tafsiri zinapohamishwa kutoka lugha hizo za wakoloni kuja katika lugha zetu ili kuipeleka riwaya au fasihi nyumbani, zinaishia mikononi mwa wasomi tu na sio kule mitaani wala kule kwenye mitengo wala kule kwenye maskani ambako ndio kwenye hao wenyewe Naam.
ambao wanatakiwa kuzisoma.
Ipi nafasi yenu sasa?
Unajua, mimi nafikiri nafasi ambayo ipo hasa ni nafasi kwa serikali zetu.
Naam.
Kwa sababu wao ndio wana uwezo wa kuweka sera au kuweka ufadhili kwa hizi kazi kuwafikia watu ambao wanatakiwa kuzisoma.
Naam.
Kwa hivyo kama mfano nafikiri wametoa serikali ya Tanzania wamekichukua kitabu cha Peponi kinaingia kwenye shule. Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba kitasomwa. Lakini pia labda lazima niongeze kwamba inasikitisha kwamba sisi bado mpaka leo tutasoma kazi ambazo za shule kuliko kazi nyingine za kujistarehesha. Na nafikiri pia bila shaka kuna siasa zima ya kwamba mtu anataka kula ana haja ya kusoma. Lakini pia nafikiri inarudia serikali kwamba wana jukumu la kufanya hizi kazi ziwafikie watu na waweze kuzisoma na kuzifurahia. Na ukiangalia watu wanaotafsiri hizi, mfano wanaotafsiri Kishona, Kiswahili, wote kama si wanahabari basi wanafanya kazi kama walimu wa chuo kikuu. Kwa hivyo kuna watu fulani ambao wameamua kutafsiri hizi kazi. Sasa nafikiri ni jukumu la serikali kupeleka kwa watu ambao wanahusika kuzisoma.
Naam, nakushukuru sana kabisa Bi Ida Hadjivayanis.
Asante sana.
Nakushukuru sana kabisa kupata nafasi ya kuzungumza nasi hivi leo.
Nimefurahi zaidi.
Na tunatarajia kwamba kazi nyingi za tafsiri kutoka uhamishaji mwingi kutoka fikra ambazo zimezikwa kwenye lugha za kikoloni, Kiingereza nyingine zitatoka kutoka kuja kurudi nyumbani kwenye Waswahili wenyewe.
Ndio. Ndio. Waswahili wenyewe.
Asante Bi Ida.
Sawa. Asante zaidi.
Asante, asante.
Shukrani.